Maandiko anasema roho na mwili vimepingana. Yaani roho yako wewe na mwili wako vimepingana. Maandiko anasema roho hushindana na mwili na mwili hushindana na roho. Kwa sababu hiyo zote hizi zimepingana, hata muweze kuyafanya yale mnayoyataka. Sinaelewa. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa nia ya mwili ni umauti, bali nia ya roho ni uzima. Sinaelewa. Ndio maana mwili huu hata siku moja haujawahi kukaa kuwaza yaliyo mema ya kumpendeza Mungu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Hii mwili tulionayo haijawahi kutii mapenzi ya Mungu. Acha nikwambie hivyo. Mwili ulionao haujawahi kutii mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Mwili ambao nimeuvaa haujawahi kutii mapenzi ya Mungu. Ndio maana mpaka sasa hivi jiulize, tangu asubuhi mpaka sasa hivi ushawaza mabaya mangapi? Kibao. Ushawaza mabaya mengi. Kwa nini? Kwa sababu nia ya mwili ni mauti. Na maandiko yanasema wanadamu tukiongozwa na mwili tunataka kufa. Kwa nini tunataka kufa? Tunapoongozwa na mwili hatuwezi kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Huwezi ukayatimiza mapenzi ya Mungu. Nakwambia wewe unanisikia mahali hapa, unapoongozwa na mwili huwezi kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mwili ni uadui juu ya roho yako. Ndio maana unapokaa mambo unayoyawaza, mwili ambao unawaza, ndio maana nasemaga mwili haunaga shukrani. Yaani mwili wako, ili ujue kwamba mwili hauna shukrani, angalia hata ulishe vipi hautakaa kuambia asante. Nenda hotelini kula vyakula vizuri, biriani, kula nyama choma, asubuhi kaamka supu, maji baridi, Pepsi bigi, kunywa. Lakini tu baadaye tu lazima utasikia njaa. Kwa nini? Mwili haunaga shukrani, haunaga asante. Ndio maana ukitaka kupendezesha mwili unapoteza muda. Ukitaka kupendeza mwili wako unataka ni unapoteza muda. Kwa kuwa mwili tulionayo haijawahi kutii mapenzi ya Mungu.